Lakini walimu na wanafunzi wa hapa kwa kuendelea kuvumilia, na mimi kwa niaba ya serikali nasema tuendelee kuvumilia kidogo, tutapata kitu kizuri. Hapa tukipata madarasa 29, naamini tuliovunja sina hakika, lakini inawezekana pengine 7 nimeambiwa. Sasa tumevunja 7, lakini anakuja zaidi mengine 22. Maana yake atakuwa 29 tena ya kisasa. Kwa hiyo naamini tutapata nafasi nzuri, na hii ndio azma ya kiongozi wetu, rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi. Naomba tuendelee kumuunga mkono, naomba tuendelee kuona hizi juhudi zinazofanyika. Juhudi hizi ni harakati za kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu na kuhakikisha suala la elimu na masuala mengine yote ya kijamii yanaendelea kupewa kipaumbele. Tutaendelea kufanya hivi na tutaendelea kushiriki kwenye miradi mingine ili kuhakikisha kwamba Zanzibar inaendelea kupata maendeleo siku hadi siku. Na niwahakikishie rais wetu, spirit yake ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaingia mkondo mmoja, kwa maana wote wanaingia asubuhi. Tuondoshe ile kwa asubuhi na jioni. Jioni tutajipanga kwa mipango mingine ya kielimu, lakini malengo yetu ni haya, na azma hii ya Mheshimiwa Rais tunaamini sote kwamba tutaweza kuitekeleza ipasavyo. Nimefurahi kuona kwamba wazawa wa hapa Michakaeni na vitongoji vyake wanashiriki kikamilifu kwenye mradi huu kama ambamo tumepita maeneo mengine. Hili nimekuwa nikiliulizia sana kwa sababu moja katika faida ya kujengwa kwenye eneo ni watu wa eneo lile wapate nafasi ya kupata kujipatia kipato. Lakini hii inaongeza sana ushirikiano kwenye eneo. Lakini nimefurahi sheha wa hapa ametuthibitishia kwamba vijana wako hapa wanaendelea na kazi. Na mimi niwaombe tuendelee kushirikiana, lakini tuhakikishe kwamba tunakwenda sambamba na muda ambao uliopangwa.
Sisi kama wizara, Mheshimiwa, tunafanya kazi vizuri na mshauri elekezi wetu, lakini na mkandarasi. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana ZBA. Mheshimiwa anatusaidia na wanatushauri vizuri sana sana sana. Mkandarasi pia nimpongeze, amekutana na changamoto nyingi sana. Siku ya mwanzo Mheshimiwa, mimi nakuja huku, nimefika njiani gari imekwama pale. Nimekuta malori yake yeye mwenyewe mkandarasi anatengeneza njia. Kwa hiyo huyu mkandarasi Mheshimiwa hajengi tu hii shule, lakini ana solve na changamoto nyingine za kijamii.
Kwa jambo hili ambalo kuwa rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi amelifanya la kutujengea skuli hapa ya ghorofa, kwanza tumpongeza sana, kwa sababu kama tunavyojua hapo zamani ilikuwa hatuna majengo ya ghorofa, lakini sasa tunashukuru saizi wasi wanafunzi ni ufahari kusoma skuli ya ghorofa. Lakini jingine sisi tumwahidi tu rais wetu kama kwa jitihada yake anayoifanya katika kujenga magorofa, na sisi tumwahidi kama wanafunzi tutafanya jitihada zetu katika masuala mazima ya kusoma, na matokeo inshallah, matokeo yetu katika masomo yatakuwa mazuri sana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.